Kweli unafanya maamuzi. Maamuzi unayoyafanya lazima yaakisi malengo ya maisha yako. Malengo unayoyafanya, maamuzi unayoyafanya lazima yaonyeshe kunufaisha maono ulionayo. Usifanye maamuzi yatakayoua ndoto yako. Mtu wa kwanza kusikitika atakuwa ni wewe mwenyewe. Mtu wa kwanza kuumia na kujuta atakuwa ni wewe mwenyewe. Usije kufanya maamuzi yoyote yatakayoua kesho yako, yatakayorudisha nyuma siku zako za kuishi. Don't dare doing that. Kwa sababu iko hivi, kuna mtu ambaye ana mawazo, ana ndoto, ana maono, lakini hajawezeshwa kufanikisha hiyo ndoto. Huyu ni mtu mmoja. Yaani ana ndoto lakini hajafanya nini? Hajawezeshwa. Ana wazo la biashara ila hana mtaji. He has a dream, vision, plans, goals, very good strategies, but not empowerment. Huyu mtu hata akisema anafanya maamuzi, nataka ndoto yangu iende, atajichosha. Kitu cha kwanza nataka atafute nini? Empowerment. Listen to me very careful. This is the wisdom. Yaani anajitafuta, anapambana kutafuta connection, no connection. Network, no network. Ana mawazo lakini hajawezeshwa. Kwa hiyo anatakiwa amtafute Mungu afanye nini? Ukiona yani unahangaika na mawazo yako, mambo hayawi, jua you have an idea na maamuzi umeyafanya, ila maamuzi yako yafanye vizuri. Wezeshwa kwanza, maana Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Kwa hiyo hutaweza mpaka utiwe nguvu. It's biblical. Mbili, we have people with the dreams but they ignore long processes. Watu wana mawazo, wana ndoto, lakini wanapuuza mchakato mrefu. I just want to remind you this. Never ignore long process. Let a process be a process. Uache mchakato uwe mchakato. Never ignore. There is no shortcut in success. Hakuna njia ya mkato kwenye mafanikio. Always the road for your success is always long, not short road. Safari ya kufanikiwa kwako siku zote ni ndefu, sio fupi. Kwa hiyo usichepuke kutafuta njia ya mkato. Njia ya mkato ina maumivu mengi. Njia ya mkato ina majuto mengi na maumivu mengi. Kama ni Mungu anasema nitafute mimi ndo nitakupa, usimtafute mjomba, wala usiwe busy kutafuta network. Hutakaa uone network yoyote, wala usiwe busy kutafuta connection. You will never find connection. Mungu anataka kwanza. Kuna watu Mungu amewapenda, amewachagua, ana wivu nao. Anataka hawa watu wafaidike na yeye. Yaani yeye ndo awe namba moja kusaidia maisha yao. Siku watakapoachana na Mungu wakaingia duniani, wanachanja mbuga kama wanadamu wengine, hawa watu hawatatoboa. Mimi nimeandaliwa kuvipata kwake, sio kwa watu. I have tried. I tell you this, this is the experience. Hii ni experience nimeipata. Siku zote long process build long success. Yaani njia ndefu inatengeneza, njia ndefu ndio urefu wa mafanikio yako. Yaani ukitaka mafanikio yako yawe marefu, tumia njia sahihi ambayo siku zote haiwagi fupi na kuwa ndefu. Ukionekana mwaminifu, Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo anafanya nini? Kwa hiyo wewe nenda mpaka mwisho.
Tatu, kuna watu wako na malengo na ndoto, ila wanatumia njia isiyo sahihi kufanikisha ndoto zao. They have a very nice, very wonderful dream, vision and plans, but they take wrong path. Amefanya maamuzi, anataka uponyaji, lakini anaenda kwa mganga wa kienyeji. Wrong path. Ana malengo mazuri kwamba nataka mme wangu anipende, mme wangu anifurahie, mme wangu yani awe ananipa, ananitunza, ananihudumia, nataka mme wangu awe wa kwangu. Anaenda kwa mganga, anampa limbwata, mume mwisho wa siku anakuwa zumbe kuku, zumbe bata, zumbe linakuwa zumbe zumbe. Yaani malengo mazuri, lakini kwa nini umfanye mwanaume wa watu awe hohehahe, awe kama mgosi wa ndima hivi? Yaani lipo lipo tu, yani liko liko tu, liko liko tu. Muda wote liko, yani likimaliza kazi liko iko nyumbani hilo. Ha. Na wewe mwanamke unaona raha mwanaume wako amerudi mapema. Ujinga huo. Mwanaume anayechelewa kurudi nyumbani ndio mwanaume wa kweli huyo, sio anayewahi nyumbani, anawahi kuja kupika. Mwanaume aache ashughulike huko, apambane huko, arudi amechelewa, alete mzigo. Sio mwanaume anawahi nyumbani anakuletea nini sasa? Nyewe wanawake mko hapa, msiharakishe ume, hey, mbona wahi kurudi? Wewe ndio unatakiwa uwahi kurudi nyumbani. Yeye achelewe hata arudi saa 6 kama anatafuta, mwache atafute. Wanaume tumeumbiwa kazi, kutafuta, sio kulala. Maana akirudi nyumbani sasa, hey, hey, kuna hii sinema nzuri. Ka, kuna huu mchezo mtu angalie wote. Kwa hiyo mwanaume yuko pale na anaangalia kuanzia saa 1, saa 12 yuko anaangalia. Na yuko kabisa, hey, kile kipindi hebu weka hapo. Hey, kinaweka pale. Mwanaume anaangalia, hey, kile kipindi weka hapo. Hey, na hey, hey, inakuja kipindi gani? Kipindi, hey, weka hapa. Yuko tu mwanaume. Mambo ya kike haya, mambo ya wanawake haya. Acheni wanawake wawe bize na jiko, wawe bize na TV na watoto. Wewe tafuta hela. Hata ukiwa nyumbani uwe busy na laptop. Yawe busy na TV, we laptop. Baba njoo huku. Na ukiona mwanamke za, we baba njoo tukae wote. We mwanamke wewe utalala njaa kesho. Usilalamike mwanamume wako akichelewa. Mwache kama anachelewa kwa ajili ya kazi. We jua tu maisha yanaenda. Yaani kuchelewa kwake kuna faida ndio. Mpongeze, mwambie baba nimegundua ukichelewa mambo yanaenda, chelewaga hivyo hivyo. Ila mwambie tu nakulinda katika roho. Smart mind anasikiliza moyo. Kwa sababu siku zote ukisikiliza Roho Mtakatifu hukosei. Narudia tena, mtu yote smart anasikiliza nini? Roho Mtakatifu. Aliye pembeni msikilize, ila wakati unamsikiliza asije akakupoteza. Kwenye kazi ya Mungu hivi, mimi nitapokea mashauri, lakini sio mashauri yote nitasema yes. Namsikiliza aliyenipa kazi. Kwa hiyo mume amepewa mke na nani? Mume anamsikiliza nani? Alafu mke anamsikiliza nani? Watoto wanamsikiliza nani? Mama yao. This is the protocol. Mwenye masikio nafanya nini? Kusikiliza, yani anyway. Nimalize la 4. So yote lazima niongee leo. Kuna watu ambao wana mawazo mazuri, ndoto nzuri, lakini Mungu amewadisqualify. Mungu kawakataa. Very important. Leo sitoi mistari ya Biblia. Maybe next time. Yani ana ndoto nzuri, ana mawazo mazuri, ni mpambanaji, ni mtafutaji, anaweza, ila Mungu amesema no. Huyu mtu hatapambana namna gani, hatoboi. He is disqualified by God himself. Mwenye masikio na afanye nini? Na mwisho, watu ambao wana ndoto, malengo, mawazo Alafu mbingu iko pamoja na wao. Nimeliweka la mwisho. Una mawazo mazuri lakini Mungu kafanya nini? Kazuia mbaya. Una mawazo mazuri lakini njia sio sahihi. Hamna kitu kinaenda. Una mawazo mazuri lakini huna uwezo. Mungu yuko na wewe. Mungu hajakukatalia, ila huna nini? Huna nguvu, huna uwezo wa kufanya hilo. Huwezi kutoboa. Tunataka la mwisho ndio lio namba 1, kwamba I have ideas. I have ideas. I am loaded with vision, dreams. Yes, I have everything. And God is with me. Mungu akiwa pamoja na mimi. Biblia inasema kazi yoyote ambayo Mungu ameianza ndani yako lazima imalize. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Akianza kazi na wewe lazima amalize na wewe. Ila ukianza peke yako alafu uje umwalike aji. Mungu anataka aalikwe mwanzo, sio katikati ya safari. That's how business yoyote ambayo mwanadamu ameianzisha bila Mungu ataonekana atoe fungu la 10, hatatoa sadaka, hatatoa malimbuko, kaanza mwenyewe. I want to tell you this. Hata mke unatakiwa mtolee malimbuko, mume unatakiwa mtolee malimbuko. Ambia Mungu, changu hichi hapa. Pa. Nyumba yako ya unatakiwa itolee nini? Malimbuko. Nyumba ya kwanza, gari yako unatakiwa utoe malimbuko.